Fanya mambo haya kwa haraka kabla ya kulala gesti. Watu wengi sana wamekuwa wakipata mashambulizi baada ya kulala gesti. Tunajua gesti ni sehemu ambako watu wanapumzika, lakini pia ni kwa asilimia kubwa ni sehemu ambako watu wengi hupenda kufanya mambo yao ya uchafu, mambo yao ya uzinzi na uasherati. Sasa kuna mambo ambayo nataka nikakufundishe ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kulala gesti. Yamkini labda unaweza ukatoka safari, umeenda sehemu ukataka kupumzika gesti, ukafika. Kabla ya kupumzika, kuna mambo kadhaa ambayo nataka nikufundishe kwa siku ya leo ambayo unatakiwa kuyafanya kabla hujalala, kwa sababu gesti ni sehemu ambako kuna watu wanakwenda kufanya uchafu wao na wengi wanakwenda kufanya mambo ya uzinzi na uasherati. Sasa unapokwenda kulala unakuta mtu alifanya uzinzi na uasherati na ukaenda kulala pale, kuna roho unaweza ukazivaa, kuna roho unaweza ukazibeba. Ndio maana kuna baadhi ya watu baada ya kulala gesti walikuwa ni watakatifu sana, lakini tu baada ya kulala gesti wakawa wazinzi na waasherati, wakawa na shauku ya kuzini, wakawa na shauku, yani mpaka anajiuliza hii hali imekuwaje? Lakini hiyo hali aliipata baada ya kulala gesti. Unajua kuna mapepo na kuna nguvu za giza ambazo huwa zinafanyika. Sasa unapolala gesti, labda imetokea umeenda kulala gesti ambayo kuna vitu vilifanyika, kuna watu walizini kwenye hicho kitanda ambacho unakwenda kulala na wewe ukaenda kulala. Sasa kuna vitu usipovifanya ile roho itakuvaa kabisa. Kuna mapepo ya uzinzi na uasherati yanaweza akakuvaa kabisa usipofanya vitu hivi kwa haraka kabla ya kupumzika au kabla ya kulala gesti. Sasa tutakwenda kuangalia vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kabla ya kulala gesti. Unakuta labda umetoka safari, umefika ukasema ngoja, ukaamua kwenda kupumzika gesti, ukaamua kwenda kupumzika. Ndio maana nikwambia kuna baadhi ya gesti, tunajua asilimia kubwa watu wao wanafanya vitu vya uchafu sana, na kuna mapepo, kuna roho za uzinzi na uasherati huwa zinatamalaki maeneo hayo, kwa sababu ni eneo ambao mkuu wa anga, malkia wa mbingu, mama makahaba na machukizo ya nchi ameweka makao yake. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kabla hatujaangalia vitu hivi ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa haraka kabla ya kulala au kupumzika gesti, ningependa kukumbusha kama we bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanapenda kujifunza, basi hakikisha unafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe kisha kubonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wote wanaopenda kujifunza na utaenjoy kutufuatilia. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kulala gesti. Nimesema ukipuuzia mambo haya ambayo ni ya msingi, kuna vitu vibaya vinaweza vikakupata. Kwa hiyo kabla vitu hivyo vibaya vijakupata au kabla ya mambo hayo mabaya hayajakupata, unatakiwa ujifunze kufanya mambo haya ya msingi kwa haraka kabla ya kulala gesti. Jambo la kwanza, hakikisha kabla ya kulala gesti unaomba ukivunja kila roho za giza zilizo katika eneo hilo. Hii ni silaha ya msingi sana, au ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulifanya. Kabla hujalala gesti, hakikisha unavunja madhabahu zote za uzinzi na uasherati zilizopo eneo hilo. Hakikisha unavunja kila mapepo, kwa sababu usipofanya hivi yale mapepo ya uzinzi na uasherati yanaweza yakakuingia wewe. Ndio maana nimekuambia kuna watu walikuwa watakatifu wazuri sana, walikuwa watumishi wa Mungu wazuri sana, lakini baada ya kulala gesti wakashangaa wamekuwa na shauku ya kufanya uzinzi na uasherati, mpaka wao wanashindwa kujua tatizo ni nini. Lakini hiyo roho walipata baada ya kwenda kulala gesti. Baada ya kufika alivyolala gesti, hakuzuia zile roho na zile roho zikamwingia. Nataka ujue, usipofanya vitu hivi, roho mapepo yanaweza kukuingia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya baada ya kufika gesti, kabla hujapumzika, hakikisha unavunja kila roho za giza zilizopo katika eneo hilo. Hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila roho za giza, ninavunja roho ya uzinzi na uasherati, yale mapepo majini nayafunga kwa damu ya Yesu, hayana mamlaka, nayafunga mashetani, nayafunga majini, nayafunga kwa damu ya Yesu, nayafunga. Hayatakuwa na nguvu kwenye maisha yangu, hayatakuwa na nguvu ya kunishikilia, hayatakuwa na nguvu kwa damu ya Yesu. Ninavunja madhabahu kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, ninavunja yale mapepo majini ya uzinzi na uasherati, nayavunja kwa damu ya Yesu. Madhabahu yote ya uzinzi na uasherati Jengwa kwenye gesti hichi, iliyo kwenye gesti hii, iliyojengwa kwenye chumba hichi, iliyojengwa kwenye kitanda hichi, madhabahu ya uzinzi wa uasherati na ivunja kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya mwana kondoo mahali hapa. Kwa hatua ya kwanza, hakikisha unavunja kila roho za giza zilizo eneo hilo. Pata muda wa kuomba, usipuuzie. Pata muda wa kuomba kuvunja kila roho ya giza iliyo kwenye gesti hiyo au kwenye chumba hicho. Unajua kuna baadhi ya vyumba ni vyumba ambavyo vinakuwa ni madhabahu kabisa ya uzinzi na uasherati. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanakuambia, unakuta mtu anakwenda tu chumba fulani, anakwenda akipata mteja wake anakwenda kwenye chumba chake, anakwenda kufanya uzinzi na uasherati kwenye chumba hicho. Sasa inapofika wewe unapoingia kwenye kile chumba, tayari ile inakuwa ni madhabahu. Unapokwenda kulala, yale mapepo yana uwezo ya kukuingia. Ile roho inaweza kukuingia na ukashangaa unaanza kupata shauku ya kuzini, unaanza kupata shauku ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapoingia gesti, hakikisha unaomba ukivunja kila roho ya giza iliyo eneo hilo. Omba ukivunja roho ya giza, roho ya mapepo, vunja madhabahu ya uzinzi na uasherati iliyo eneo hilo. Kwa hiyo kabla ya kulala hakikisha unavunja roho ya uzinzi na uasherati iliyo kwenye eneo hilo. Hii itakusaidia sana. Lakini jambo la pili, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye eneo hilo. Imeandikwa na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza neno mema kuliko ile Habili. Kwa hiyo hakikisha unaachilia damu ya Yesu Kristo. Baada ya kuvunja unasema naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye chumba hichi nachokwenda kulala, kwenye kitanda hichi nachokwenda kulala, naachilia damu ya Yesu Kristo, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye gesti hii. Ninavunja madhabahu ya uzinzi na uasherati, haina nguvu kwa damu ya Yesu, haina nguvu kwenye gesti, haina nguvu, unaachilia damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye iko chumba ambacho unalala. Hivi ni vitu, baadhi ya vitu, vipo vingi, lakini nimeona nikupe vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa haraka kabisa kabla ya kulala gesti. Hivi ni vitu vya msingi sana, usipuuzie. Ndio maana nimesema kuna watu walikuwa wana tabia nzuri, walikuwa ni watakatifu, walikuwa ni waimbaji, walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri, lakini baada ya kulala gesti, kwa sababu walipuuzia vitu hivi, wakashangaa wamejikuta roho ya uzinzi na uasherati imewavaa na inawaendesha pasipo wao kujua. Na wengine wanatamani kuacha, lakini wanashindwa kwa sababu tayari kuna roho imeshawavaa. Na mwingine anaweza akawa ametoka, baada ya kutoka gesti tabia yake ikabadilika, akaanza kupenda kuzini, akaanza kupenda kutembea na wanaume, akaanza kupenda, kwa sababu kuna baadhi ya gesti ukiingia huwa ni vituo vya mapepo na majini. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale umelala, ulikuwa uko vizuri, umelala mtumishi wa Mungu, ukaamka mtumishi wa shetani, kwa sababu tayari yale mapepo yakiingia yanakubadilisha, yanabadilisha fikra yako, yanabadilisha, yanaweza kaoperate kwenye system ya mwili wako, ukashangaa unakuwa unapata tu shauku ya kwenda kuzini, unapata tu shauku ya kutembea na wanaume, unapata tu shauku ya kutembea na wadada, unapata shauku, yaani unakuwa unajikuta unasukumwa tu. Unakuta mwingine baada ya kulala guest alikuwa hawezi hata kumwambia binti za saizi naomba namba yako, unashangaa ile roho iliyokuingia, unashangaa unaweza ile roho inaanza inakupa ujasiri wa kuanza kutongoza mabinti, wa kuanza kulala na mabinti, mpaka mwenyewe unashangaa huo ujasiri umetokea wapi? Lakini kumbe baada ya kwenda kulala kwenye kile kitanda ambacho watu walifanya uzinzi wa uasherati. Kwa hiyo hii ni kuna nguvu kubwa sana ya sehemu ambako unakwenda kulala. Kuna nguvu. Kuna vitanda vingine ni malango ya kuzimu. Unapokwenda kulala tayari moja kwa moja kuzimu anakutawala. Moja kwa moja kuzimu anakuchukua. Kwa hiyo hakikisha kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, omba ukivunja kila roho za giza za eneo hilo, lakini pia achilia damu ya Yesu Kristo kwenye eneo hilo. Ukifanya mambo haya huwa yana nguvu sana na yatakusaidia kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza kupitia mafundisho yetu. Lakini pia ningependa kukumbusha, kama bado hauja subscribe basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.